Yatuka rijalan, watakujia watu ala kulli dhamir. Kwa hiyo haya mambo yameandikwa mpaka kwenye Biblia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 12:5, Mwenyezi Mungu anasema endeni pale alipoamrisha Mwenyezi Mungu, mwende makundi kwa makundi. Katika adhabu Kumbukumbu la Torati 26 anasema na wale wasioweza kufika kule wachinje wakiwa majumbani kwao kwenye Idul Udhiya. Lakini sisi tuko kwenye umra. Kwa hiyo hapa ndio mahala alipochagua Mwenyezi Mungu hapa na Madina na Maka kwa ajili ya kuabudiwa yeye. Ndio alielekezeni nyuso zenu huko. Ukisoma Zaburi 99 aya 9 inasema mnaposwali sujuduni kwa kichwa mkielekea mlima wake mtakatifu. Kwa hiyo sisi tunaenda huko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa amri hiyo, tunaitekeleza insha Allah. Kwa hiyo msikae majumbani mkafanya starehe zenu nyingi nyingi, wekeni fungu lenu kwa ajili ya kuja hija na umra. Pia Mwenyezi Mungu amesema kwenye kusoma Biblia kitabu cha Sefania 3:9 inasema Mwenyezi Mungu atachagua nchi awarudishie mataifa lugha iliyo nzuri wapate kuita jina lake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ndio lugha iliyokuwa nzuri, lugha ya Kiarabu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.